Za maisha na Saadati TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad nurul hidayah wa ala alihi wa sahbihi nujum nashad. Ismi, jina langu Musnei Saidi, ataalam fil Markaz Swalihi Islamic Foundation. Nasoma katika chuo cha Almarkaz Swalihina Islamic Foundation. Takta kiada chini usimamizi wa Almarkaz Swalihi Islamic Foundation, walmuallim walulama wa Sheikh Darwesh Shahidi Mbaraka Hassan Kibwana wa Ustaz Fakih Abdallah wa Ummul Madaris na mama yetu mlezi Aisha Hashim Zilali. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu anakra ilaikum madatil yaum, na kuwasomea mada kama ifuatavyo. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Nuru na amani msikae juu yake, bana na jengeni ala mtaishi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Huyo alikuwa Musnei Saidi binti Saidi. Anayefuata hivi sasa ni Shaabani bin Rajab. Inshallah. Tusimameni wote kwa pamoja. Kuna watoto wengine ni yatima, kwa akisimama mwanafunzi tujitahidi wote tusimame ili kumtunza. Wengine ni mayatima. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad nurul hidayah wa ala alihi wasahbihi nujum rashad. Ismi, jina langu Shabani Rajabu. Dakta Kiada, chini ya usimamizi wa Almarkaz Swalihina Islamic Foundation, Almuallim Alulama wa Sheikh Darweshi Mbaraka Hassan Kibwana wa Ustaz Faki Abdallah wa Ummul Madaris na mama yetu mlezi Aisha Shimzilai. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, anakra ilaikum madati liyam, kuwasomea mada kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mallazi yubtilu wudhui, mambo mangapi yanayobatilisha udhu? Alladhi yubtilu wudhu khamsatu, mambo yanayobatilisha udhu ni matano. Al-awwalu, ya kwanza, khuruju shay'in min ahadi sabilain, kutoka na kitu kati ya njia moja au njia mbili. Asani, ya pili, zawal akili, kutokwa na akili.
Asalisu, ya tatu, annaum, kulala. Allabiu, ya nne, lamsul mar'ati aljinabiyat, kugusana na mwanamke ajinabia. Alhamisu, ya tano, lamsul kubuli aidubul bibatil kafirin, kugusa tupi ya mbele au ya nyuma katikati ya viganja. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Huyo alikuwa Shaabani Rajab, amesomea mambo ambayo wenye kubatilisha udhu, mambo ambayo wenye kuondosha udhu. Akatajia ni matano. Mojawapo wasema khuruju shay'in, kutoka na kitu, min ahadi sabilaini, kati ya njia moja au njia mbili. Akasema la pili zawalu la aqli, kutoka na akili. La tatu akasema lamsul quburi au dubur, kugusa sehemu ya mbele au sehemu ya nyuma, bibatini lkafi, kwa matungo ya viganja. Lingine akasema khuruju shay'in, kutoka na kitu, min ahadi sabilaini, kati ya njia moja au njia mbili. Inshallah anifuata hivi sasa ni Sharifu Nurdin. Sallu ala habibi sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu ala Muhammad. Vilitoa maji vidole vya Bwana kama mfereji sahaba wakanywa. Allahu ala Muhammad. Hakuna mtume mfano rasuli, twampenda sana abadi batuli. Allahu ala Muhammad sallallahu alayhi, sallallahu ala Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على النعم الظاهرة وباطنة وقديما وحديث، والصلاة والسلام على النبي ورسول محمد صلى الله عليه وسلم. أكرم بهم وريثا موروثا ثرا نفيسا. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مقوي الليل على النهار. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبده ورسوله. Ismi, jina langu Sharif Nurdin Idi Hassan Kibwana, Takta Kiada, chini ya usimamizi wa Almarkaz Swalihin Islamic Foundation, Al-Sheikh Al-Ulama Al-Habib Darwesh Idi Hassan Kibwana wa Ustadh Faki Abdallah wa Ummi Al-Madaris na mama yetu mlezi Aisha Hashim Mzirai. Wakaftu amamakum, msimama mbele yenu, an akra ilaikum mada kama yali, kuwasomea mada kama ifuatavyo. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab alam yaj'al lahu iwaja. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremsha mja wake iko kitabu na wala akifanya kimepinda. Qayyiman liyundhira ba'dan shadida min ladunhu Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana, kilicho sawasawa kiongoze wale ambao wanatoka katika mstari wa Mwenyezi Mungu na kurudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Makithina fi abada, watakao humo milele. Wayundhila alladhina qalu takhallahu walada, na wale ambao wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto au mwana. Malakum bihim min ilmin wala abahim kabla takharuj min afwahihim inni yaquluna illa kadhiba, na wale ambao baba zao hawana elimu isipokuwa kaa sehemu na kusengenya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu akipita kumnyoshea vidole, mamona yule, mamona yule, sio hivi na hivi. Mwenyezi Mungu akasema tena, hakuna maneno mazuri anayapenda, maneno yake manne Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Maneno hayo ni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu asema tena, hakuna tena kitu kikubwa ambacho anakipenda kingine isipokuwa dua. Mwenyezi Mungu akasema, adua huwa ibada, dua nayo ni ibada. Adua moko ni ibada, dua ni ubongo wa ibada. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuhusia tufanye ibada. Basi na mama zangu, baba zangu, basi tuendelee kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Huyo alikuwa Sharifu bin Nurdin, anatuhusia sana tufanye ibada, lakini hivi sasa wanadamu tumezidi sana kutafuta maisha kuliko kufanya ibada, na wakati Mwenyezi Mungu lengo la kutuleta hapa duniani ni ibada, na vile vile tukaambiwa ishi mashita, ishi utakavyoishi, fa innaka mayiti, basi hakika wewe ni mayiti. Wa ahbibu man ahbabta, na mpende utakayempenda, basi ipo siku wewe utamwacha tu. Ile vitu au vitu, ipo siku wewe utaviacha, utakufa. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu atuongoze katika kila kheri. Sallallahu ala Muhammad sallallahu.
Angaza Maisha na Saadati TV.